Toka moyoni kuamini si raha ya mtu, imani yoyote moyoni kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo, usifate nikukatazayo.
Naam, Sheikh Mustafa.
Naam.
Karibu.
Asante. Shekhe bana, mimi nimekuja maana nimekutafuta mara nyingi hapa, naona hatuonani, sikuoni masjidi, kila nikija nyumbani naambiwa umetoka, haupo.
Naam. Nilikuwa safari kidogo, ndio maana ulikuwa unione masjid.
Naam,
Lakini nimerejea tokea jana.
inshallah.
Naam.
Sasa nimepata jambo la kheri kidogo, nikasema hata hivyo nije tu nikubahatishe, na nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, nimeweza kukupata, maana hili ni jambo la kheri. Kuna huyu kijana ni rafiki yangu na sio rafiki tena, sasa hivi ameshakuwa ndugu. Huyu mtoto wa hayati Sheikh Muhammad
Sheikh Ahmad
anaitwa Abdul Qadir.
Abdul Qadir Muhammad.
Naam, naam, naam.
Namkumbuka yule kijana mrefu mrefu hivi mweusi eh?
Naam.
Naam.
Sasa alimuona binti yako ametokea kumpenda, kwa hiyo akaniagiza nije kwako kutoa posa.
Naam.
Naam. Binti yako mwenyewe ni huyu Mishari.
Mishari eh?
Naam.
Inshallah khair inshallah.
Sasa nikasema hili swala ni lazima nije tukae tuonane, tuweze kulizungumza, tujue tunaanzia wapi tunaishia wapi.
Kwanza Sheikh Mustafa,
Naam.
naweza nikasema alhamdulillah.
Naam.
Kwa maana jambo hili ni jambo la khairi.
Swadakta kabisa, swadakta.
Sheikh.
Naam.
Kwa maana mtu unapokuwa na vijana hawa mabinti
Naam.
alafu ikatokea bahati kama hii, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, swadakta kabisa. Naam.
Maana yake watu wana wengi sana hapa jumani mwao wanaishia tu kufanya mambo ya kimaalum maalum.
Ndio kabisa. Swadakta kabisa, swadakta.
Sheikh.
Naam.
Sasa kama jambo kama hili limetokea, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Alafu kizuri zaidi, ile kijana ni mcha Mungu yule.
Kweli. Naam. Ndio.
Kama ni mcha Mungu akampenda binti yangu, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Inamaanisha wazi binti yangu anapotembea huko mitaani anakuwa mtu mwenye kujistiri na mwenye kujihifadhi.
Naam.
Anajistiri vizuri, ndio maana akaonekana.
Ndio, kulingana na malezi ambayo wamelelewa hapa nyumbani ya maadili ya Kiislamu, ndio maana.
Kwa maana jinsi msichana anavyojiweka ndivyo hivyo atakavyompata mwenza wake atafanana naye.
Naam. Ndio.
Si ndio hivyo?
Ndio, ndio.
Bwana Karimu, kaka, nimekuita hapa kidogo, japokuwa nimekusumbua, lakini utanisamehe kidogo ndugu yangu.
Kwanza mimi nikate hiyo kauli yako ya kusema samahani. Inawezekana hilo jambo likawa heri kwangu. Kwa hiyo wewe huna jinsi ya huna neno la kuniambia samahani. Mi naomba tu elezea tu, wala usiweke vipingamizi.
Ni kweli kaka.
Kwa hiyo wewe usiwe na shaka kwa hiyo.
Sawa sawa sawa.
Ongea tu.
Unajua kinyumbani kaka, kimfano ukimwona kuku
Naam.
anatembea tembea na kuingia kwenye banda la mtu, ukimpenda kuku yule, inawezekana ukamtafuta mtu ambaye mwenye kumjua kuku yule, akakufanyia mahalifa kidogo moa.
Naam. Lakini unajua umeongea na kusikiliza, lakini sijaelewa na maana gani. Yaani umeniweka kwenye mabano, naomba fungua haya mabano kwa sababu mimi sielewi.
Kwa kweli kweli kaka,
Umenipa mtihani. Naomba funguka bwana, mimi nikuelewe zaidi.
nilikuwa namaanisha hivi kaka, unajua macho yangu yameona, na katika macho yangu kuona pale kwa bwana Habibi,
Yaani una nini kwanza? Bwana bibi.
macho yameona kuna binti yake mmoja hivi anaitwa Halima. Macho yangu, nafsi yangu imetokea sana kumpenda binti yule. Nikasema ngoja nitumie nafasi hii nikuite hapa kakaangu, angalau tupate nafasi ya kuweza kubadilishana mawazo. Ndugu yako nimeshikwa kwenye hili kaka. Kaka, mimi nataka kuoa na nilichokuwa nataka ni kuagize wewe kwa bwana Habibi, yani nikufanye wewe uwe mshenga wangu mimi.
Mimi ni mshenga.
Wewe uwe mshenga.
Lakini bwana, ili swala la ushenga sio swala dogo kama tulivyolizoea. Ili swala hili mshenga anaangushiwa lawama zote za ndoa. Mimi naomba usije ukaniangusha. Kama umeniteua mimi ni mshenga wako, niombe tena, niombe, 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 usije ukaniangusha, kwa sababu yule Habibu mimi na yeye kama ndugu.
Sasa sasa sasa.
Naomba usije ukaniangusha kwa hilo. Nikuombe sana.
Kama atajiweka vizuri, mwenye kujistiri, basi atapata mtu mzuri sana, atamuongoza katika njia ya siratal mustaqima.
Amin. Inshallah. Amin.
Si ndio shaka?
Ndio, ndio.
Lakini kama atakuwa anatembea tu uchi uchi namna hii, anaachia mwili wake, hii inakuwa si heshima.
Ni kweli, kweli kabisa.
Basi itakuwa hata kupata mchumba wa kumuoa kwa mtihani, au sio shaka?
Naam. Sadakta kabisa, sadakta.
Atakapoonekana barabarani, wanaume watakuwa wanataka kuangalia kuna nini ndani yake.
Naam.
Mbona binti huyu yuko hivi? Maana mwili wake unaonekana. Na sisi wanaume wanapoona mimi unatamani eti.
Naam.
Na maaluni wengi barabarani.
Sadakta kabisa.
Sasa maaluni ndio nataka kujaribu jaribu pale.
Naam.
Ya? Ndio mara kaingia bwawani kavua samaki, mara kaingia bwawani kaacha samaki, mara kaingia bwawani hivi.
Naam.
Bwana.
Ndio, ndio.
Lakini anapojistiri vizuri inakuwa ndio bahati kama hizi zinatokea hizi.
Amin.
Mimi nasema alhamdulillah.
Sawa sawa.
Jambo hili limefika, halina mushkili.
Sadakta kabisa. Unajua hata Mwenyezi Mungu anasema inna min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha waja'alna mawaddatan wa rahma litaskunu ilaiha. Unaona? Ila akhiri sura, kwamba hakika katika miongoni mwa alama zake za uwepo wake yeye Mwenyezi Mungu ni kuwaumbieni nyinyi wanaume kutoka kwenu nyinyi wanaume wanawake ili mpate kupata mapenzi na rehma.
Naam. Naam.
No, mpaka mwishoni huko. Sasa kama hili ni umelipitisha basi ni jambo la kheri, na ni jambo la kheri, basi tuliunge mkono kwa pamoja, basi tusilicheleweshe inshallah.
Nitakaa mimi na binti yangu,
Inshallah.
nitamwambia bwana, kuna kijana anaitwa Abduri
Naam.
bin Muhammad.
Sadakta kabisa. Sadakta.
Amekuona,
Inshallah.
baada ya kukuona amekupenda.
Amin.
Tena amekupenda kwa fi sabilillah, sio kwa kimaaluni maaluni.
Naam.
Katumwa shekhe, kaja hapa nyumbani kaleta posa, lengo na madhumuni kukuoa awe mke wake wa ndoa.
Amin. Inshallah.
Sasa tambia mwanangu, kubwa zaidi natakiwa mahali. Sasa mahali mwenye kutamka ni wewe mwenye kuolewa, sio mzazi.
Naam, sadakta kabisa.
Sio mzazi. Mzazi unatajaje mahali? Mahali haiwezi kutajwa na mzazi, shekhe.
Naam, ni kweli.
Mwenye kuolewa binti yako, mahali yatajwa binti yako.
Naam.
Bwana.
Ndio, ndio.
Simesema inshallah nitamuita binti yangu, nitamuuliza mimi Tukubaliana. Ile la mshikali jibu itapatikana zuri tu Sheikh.
Sawa, inshallah, inshallah.
Basi hizo nitakupigia simu kukwambia mahali kiasi gani au utakuja. Maana siku hizi mambo yamekuwa mepesi haya. So lazima mtume mtu, unaweza ukaa huko huko au ukaja.
Naam. Naam.
Mesa alhamdulillah.
Haya, sada. Jazakallahu alkhair.
Amin.
Nataka nikwambie neno kidogo. Siku zote katika maisha ya binadamu umeziona glasi zipo kabatini, lakini inafikia mahala glasi zile zile zilizokuwa kabatini kuna kipindi zinagongana mule, eh?
Ni kweli, lakini sasa kugongana kwa glasi sio tatizo. Tatizo kuvunjika. Yaani swala hapo hatupo kwenye kugongana, sisi tupo kwenye kuvunjika. Sasa zikishavunjika zile kuna kugongana tena?
Ni kweli.
Hazipo. Kwa hiyo mimi ninachokikwepa hapo lisije likaniangukia mimi hili swala.
Ni kweli.
Likavurugika huko, bwana Habibi ataniangushia mimi.
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi nakuomba ndugu yangu, kama umenipa hiki cheo cha kuwa mshenga, basi nakuomba hizi glasi zisivunjike.
Naam. Mshi. Kwenye hilo mimi tu nikutoe wasiwasi. Yani ondoa shaka.
Hilo halitakuwa na shida.
Hilo ondoa shaka kabisa. Sasa nikasema tukae hapa angalau nikupatie hizi salamu. Umeona, baada ya siku mbili upite nyumbani pale nikupatie barua uipeleke kwa bwana Habibi.
Mbona ukipongeza?
Kweli mpaka sasa hivi nimeshaona ili swala kweli liko serious. Kwa hiyo tena nije kwako baada ya siku mbili hizi nikapeleke barua kule. Kumbe uko serious.
Naam.
Lakini sasa bwana Maalim, ni kweli mimi nitapeleka ile barua, lakini ujue ile barua mimi hainihusu.
Naam.
Ile barua mimi hainihusu hata kidogo, barua ile inamuhusu Habibi. Mimi hapo natakiwa uniwekee na mwendo kutoka kwako mpaka kwa Habibi ni mbali. Njiani kuna maji, kuna juisi, nataka hela. Yaani vitu vyote vinataka hela. Kwa hiyo naomba swala la Habibi litenge na mimi. Uniwekee
Kwenye hilo usiwe na hofu.
kwa hilo.
Ustaz Juma, niko vizuri kuliko unavyonifikiria.
Maana hili swala muhimu ujue.
Naam. Lazima niweze kuzingatia kwenye hilo kwa sababu kabla ya wewe kuto kusema, lakini mi tayari lilikuwa lipo kichwani mwangu.
Mimi nimelikumbusha tu, lakini sio kwamba labda nimelishikilia sana, kumbe lilishakuwepo.
Na Amna, unajua sisi ni ndugu bwana.
Nashukuru kwa hilo. Nashukuru kwa hilo, kama ulishaliweka kichwani, basi najua litatekelezeka vizuri tu.
Yaani wewe ukija tu pale nyumbani, wakati nimekupa ile mzigo wako, basi na pale pale mimi namaliza.
Sawa, sawa. Sawa, basi mimi nitakuja tuombe tu dua hiyo kesho kutwa nije kuchukua hiyo barua.
Naam. Basi inshallah ndugu yangu.
Nashukuru sana.
Safi sana.
Bora hata wewe. Yaani mimi ndo sipendi kabisa.
Yaani ukitaka kwenda pale kwenda kufuta sura nakwambia, yani anakurudisha mara mbili mbili.
Anakupelekesha utadhani sijui kitu gani.
Wewe vipi unawaza nini? Mbona uko kimya?
Sijisikii kabisa kwenda chuo.
Wewe tena una mambo yako.
Ashaanza. Ashaanza.
Ndio namuona.
Mambo. Asalamu alaykum. Nimekaa muda mwingi hapa nakusubiri. Unajua mida yako ya madrasa hii.
Yaani wewe na huyo mbwa wako sidhani kama mtaendelea, mtafika mbali. Unafikiri mimi nimesahau ulichonifanyia eh? Eh? Unajifanya umekaa hapa uende. Sikia nikwambie, na mimi nitafanya juu chini, nitakuharibia kama ulivyoniharibia wewe.
Una maana gani kusema hivyo? Kwani kuna kibaya ambacho tumefanya?
Sikia nikwambie, wewe hujui chochote ila huyu mwenzako ndo anajua kila kitu. Sawa? Sikia nikwambie wewe. Ulichonifanyia mie ndio hicho nitakachokufanyia wewe. Sawa? Nafikiri unijui. Hivi unafikiri ulivyoniharibia mie nilipenda? Sasa sikia nikwambie. Hapa ujumbe ndio ushafika. Naenda kumwambia baba. Upo. Nafikiri zile bakora zake unazijua.
Sikia basi kwanza. Sikiliza basi kwanza. Unajua kuna vitu vingine hutaki kusema.
Hebu niache.
Mwache bwana aende. Mwache akamwambia huyo baba. Kwani mimi baba ndio namuogopa?
Mbona unachukulia vitu kawaida?
Nishazoea hizo fimbo zake, kama kunichapa atanichapa, mwisho wa siku ataniacha, fimbo zikipoa, mambo mengine yanaendelea.
Sikiliza nikwambie. Yaani watu wanasema ni bora uchezee ugali wa mtu kuliko kuchezea mboga yake. Mimi nakwambia kabisa, wewe cheka tu.
Acha mambo yako bwana, usiogope, sawa?
Kweli? Mimi naogopa mimi.
Usiogope.
Haya bwana.
Unajua mimi nilipewa barua nimpelekee Bwana Habibi kuwa Ustazi Juma anataka kumwoa Halima. Sasa nilipopeleka ile barua, kwa kweli nilikukumbuka sana mwanangu Ramadhani. Na wewe utaoa lini? Sio mimi nipeleke tu barua kwa watu, lakini kwangu mimi haijulikani. Mwanangu,
Baba, mimi ngoja niongee jambo moja hivi. Kiukweli hata mimi pia nipo kwenye harakati hizo hizo za kutaka kuoa. Unajua unapokuwa na harakati ya kutaka kuoa, huwezi tu kaenda kuambia watu tu bwana mimi nataka kuoa. Unaanza kuongea na halmashauri ya ubongo wako kwanza, kisha unaanza kufanya mambo mengine kwa mtu mwingine kama taarifa.
unamuona kila siku anataka mashauri, mashauri. Wenzio anaoa, yeye mashauri, mashauri, mashauri. Haya, endelea.
Babangu usijali. Ila binti ambaye nataka kumuoa mimi yupo kwenye hiyo hiyo familia ya mzee Habibi.
Pale kwa Habibi.
Hapo hapo.
Unataka kutoa posa kwa nani pale?
Kuna binti mzuri sana na ni mrembo sana, anaitwa Minshari.
Mishari.
Ndiye mwanamke ambaye nataka kumuoa. Ninampenda sana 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 sana.
Mishari, Mishari, Mishari yule mwanae yule.
Yule yule.
Mbona mimi kuna taarifa sitofahamu, lakini kwamba anataka kuolewa. Sasa si unajua sije ukachanganya alafu baadaye ikatuletea matatizo kwenye familia yetu.
Sasa baba, mbona ueleweki? Umezungumza Ustaz Juma ndo kapeleka posa kwa mzee Habibi ili amuoe Halima. Sasa Minshari anahusiana nini? Si ndo posa ndo hiyo ya nanili.
Watoto wangu nimewaita hapa, mabinti zangu, kuna habari nzuri.
Mwambie basi baba.
Madhali nimewaita lazima niwaambie. Hapa imeletwa posa.
Asa posta baba kaleta nani?
Sasa Halima binti yangu mkubwa imeletwa posa hapa kutoka kwa Ustaz Juma.
Baba mimi Ustazi Juma hata simpendi.
Lazima ulewe na Ustaz Juma wewe.
Mimi simpendi bwana.
Alafu tena Mishari malaika wangu huyu. Wewe imeletwa posa kutoka kwa Abduli.
Baba mimi sitaki kuolewa. Baba mimi haki ya Mungu tena Ustazi Juma mimi simpendi, silipendi mimi lile.
Nyie maaluni eh? Nyie mnaletwa posa hapa mnatoka kuolewa alafu mnaleta masahara. Wakati wenzenu mnapuluka puluka kwenye maombi kila siku.
Mimi nilipata taarifa tu, lakini hizi taarifa zipo chini ya kapeti kwamba yule kuna mwanaume anakuja, ameshatolewa si posa sijui, lakini
Baba hapana bwana, hilo jambo haliwezi kufanyika.
hapana.
Nisikilize kwa makini. Minshari ni mwanamke wa maisha yangu.
Unamuona huyo?
Minshari na mimi pia ni mtu wake, ananipenda na mimi nampenda sana. Sasa ukizungumzia swala la Minshari kuolewa na mwanaume mwingine, na sikuelewi hata kidogo.
Lakini hizo taarifa mimi mwenyewe nimezisikia sikia, sina uhakika nazo. Sina uhakika nazo kwa kweli. Siwezi nikazipa asilimia zote.
Basi hilo jambo haliwezekani. Hata kama unabisha muulize hata baba mdogo.
Ramadhani mwanangu, yani hapo mimi nawe tupo bega kwa bega na kuunga mkono. Mimi najua kabisa mapenzi yako na Meshari. Unampenda sana ule binti. Najua hapo kikuchukua kikupasua. Nakuta tu Meshari, Meshari, Meshari.
Haswa, yani katika kona ya mwili wangu ukichana unakuta yani kuna chembe chembe za Minshari. Sasa unapomzungumzia Minshari, kumbuka unaanza kumzungumzia Ramadhani pembeni yake. Hilo ndo neno.
Mimi ninachotaka kusema, wewe mwanangu, mimi nakujua wewe kulia haukawii, machozi hayakawii kwako. Sasa ngoja uje ulie hapa, na mimi sitaki makelele kwenye nyumba.
Baba bwana. Ndio hivyo bwana, mimi nipo kwenye hiyo agizo la umemsikia huyo? Huyo inabidi sasa tumchinje huyo. Tunachinja kuku leo baba.
Nakuangalia tu hapo, nakuangalia tu kuku wangu wewe ukija hapo unawamaliza wewe. Mimi nifuge wewe umalize kuku.
Sasa baba, tutakula dagaa mpaka lini? Wewe kuku mwangaji sasa hivi unaona wewe. Tena mimi nadili na mapaja tu.
Nasema hivi, au kuku watakaa hapa, bora wafe ni wazike.
Eh. Ah, wewe baba wewe kazi yako si tule tu misumari, mambo ya misumari sasa tutaki.
Bora wafe ni wazike.
Wewe dagaa tu kila kukicha dagaa ugali. Ba mdogo wewe kuku hujamwafiki kumchinja?
Kuku.
Kamata chinja.
Hapa hachinjwi kuku.
Sasa. Ah, leo bwana leo utatuua mzee, sisi tunachinja bwana.
Ya nini basi kudagaa mzee?
Hapa tutakula bati, tutakula misumari, tutakula mbao.
Wapumbavu nini?
Baba mimi simtaki mwanaume mwingine zaidi ya Ramadhani.
Nyinyi mnakuwa maaluni eh? Hamtaki kuolewa kwa sababu gani?
Mimi Ustaz Juma simpendi kabisa, ni simpendi. Haki ya Mungu tena.
Wenzenu wanashinda katika maombi kwa sababu ya kuolewa.
Ah.
Kila siku wanaenda wanarudi, kuolewa hakuna. Nyinyi maaluni nini? Sasa nimesema hivi, nyinyi mmekubali mtaolewa, hamjakubali mtaolewa. Neno limekwisha.
Baba mimi sitaki kuolewa na mwanaume mwingine zaidi ya Ramadhani.
Fanyeni safari, neno limekwisha. Hilo ndo neno hilo.
Baba mimi nataka kuolewa na Ramadhani.
Hilo ndo neno hilo.
Yaani baba sijui upoje huyu.
Ainukeni, fanyeni safari.
Upoje baba lakini.
Fanye kitu gani? Nyie mnakaa ndani mnajazana jazana bila sababu zozote za msingi humu ndani bwana. Leo mmefanya hivi, kesho mmefanya, mnanumiza vichwa. Bora muolewe muondoke hapa. Wenzenu wanahangaika kila siku kwenye maombi huku na kule. Wengine mpaka wanatoka katika njia ya Mwenyezi Mungu wanakwenda katika shirki kutafuta kuolewa. Nyie mnapata bahati, mnaleta maskhara bwana. Nyie vipi bwana? Mbavu kweli kweli, maaluni wakubwa. Lazima waolewe tu.
Dr. Asia.
Oh.
Vipi tena chumbani kwa Daniel kuna tatizo?
Kuna tatizo lakini sio kubwa sana.
Ana tatizo?
Hamna tatizo. Hamna tatizo ila Daniel alinipigia simu. Sio mara moja, ni zaidi ya mara moja.
Tatizo nini?
Ni kichwa. Kichwa.
Kwa anasumbuliwa na kichwa.
Kichwa kinamsumbua.
Kichwa tu. Anasumbuliwa kwenye kichwa.
Kichwa. Ila nimemwachia dawa.
Nini cha kufanya labda?
Kwa hali nilomkuta nayo na niliyomuona nayo ni tunatakiwa yani tumfanye awe huru. Kwa hiyo ni tunatakiwa tumsaidie, tumuondolee stress.
Kwa hiyo umemwachia dawa. Kwa maana hiyo umekuja kumtoa stress, si ndio?
Hapana, mimi nilikuja kumuona. Kumuona.
Sawa. Haya, tunashukuru kwa kumsaidia mgonjwa wetu.
Karibu.
Karibu tena.
Aya, mimi naenda jamani. Aya.
Karibu tena.
Sasa mbona dokta mwenyewe hata vipimo hana?
Kuhusiana na vipimo, huwezi ukajua kama inawezekana vipimo vingine vimejificha. Kwa hiyo usishangae sana. Watu wana vipimo vyao bwana.
Haya.
Mkamwangalia anaendeleaje mgonjwa.
Dokta sikatoka huko, naamini sasa hivi atakuwa vizuri.
Nenda, nenda, nenda.
Kwa anaendelea vizuri tu. Daktari katoka huko.
Haya.
Dokta Asia. Naona ulilala kwa mgonjwa.
Salama.
Nenda nenda.
Nenda, we nenda. Nenda.
Hamna. Dokta, ladies first, nenda.
Nenda tu, mimi sina haraka. Nenda.
Dokta, wai bwana, mgonjwa huko sio mwacha mgonjwa. Mgonjwa. Mgonjwa leo alikuwa na sindano za usiku. Safi lakini.
Natoka moyoni kuamini si raha ya mtu, Imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu.
Kawai.
Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo,